Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mheshimiwa Waziri, taifa limeendelea kubwa katika upande wa soka na Taifa Stars imeenda AFCON, safari hii Simba na Yanga zinatinga katika hatua ya robo finali. Hili unalizungumzia?
Kabla ya robo fainali Simba na Yanga zilitinga kwenye hatua ya makundi na tukawa ni nchi barani Afrika ambazo zimepeka timu mbili kwenye makundi. Hivi sasa Simba na Yanga zimeshafuzu robo fainali, tumebakiwa ni nchi pekee ambayo ina timu mbili katika makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Hii hivi sote tunaona na tunafahamu Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anawekeza kwenye michezo, timu zote pasipo ubaguzi. Mmeona jinsi goli la mama linavyofanya kazi, mmeona hamasa ambazo anatoa Mheshimiwa Rais na mambo mbalimbali. Ukarabati wa uwanja huu Mheshimiwa Rais ametoa hela nyingi sana, ndio maana uwanja uko kwenye kiwango kizuri namna hii. Kwa hiyo pongezi za kwanza ziende kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na kwenye hili tunasema mama mitano tena. Lakini pongezi ya pili zije kwa wizara ambayo mimi naiongoza, imekuwa ikiratibu vizuri masuala yote ya michezo, sio tu football peke yake, mpaka michezo mingine. Pongezi ziende kwa TFF, mratibu wa michezo hapa Tanzania. Lakini muhimu zaidi kwa viongozi na wachezaji wa Simba na Yanga, wametuheshimisha sana, wamechukua mpira wa Tanzania na kuweka kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Hivi sasa Afrika nzima, nchi zote 54, ni sisi Tanzania pekee ambao tumepeleka timu mbili kwenye robo fainali. Watanzania tuendelee kuziombea dua timu zetu ziweze kuingia nusu fainali na hatimaye fainali. Itakuwa nzuri tukiona fainali ya Champions League inachezwa na watani katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Uwekezaji wa Rais Mama Samia Suluhu ni kwamba unatoa chachu katika timu hizi kufanya hivi vinavyofanya.
Uwekezaji wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu, rais wetu, katika sekta ya michezo ndiyo msingi wa mafanikio haya yote. Na sio haya tu, hata timu nyingine mbalimbali waulize sasa wanasaidiwa, timu za taifa zinasaidiwa, klabu vinasaidiwa. Kwa hiyo mama katika hili ameupiga zaidi ya mwingi mpaka umemwagika. Sasa Simba na Yanga tusimwangushe mama, tuendelee na sisi kulipa fadhila za mama. Kila anayekuja hapa apigike. Kwa mechi mbili zilizochezwa hapa zimefungwa goli 10 na timu zetu, na hakuna goli ambalo limefungwa dhidi ya timu yetu. Kwa hiyo katika mechi mbili hapa tunahesabu 10 bila. Sasa ni kwamba atakaye kuja mwingine sisi tutahangaika naye. Na baada ya mechi hizi kama tulivyosema, uwanja huu tunaofunga tena. Tuna jambo letu na uwanja huu. Watanzania watuvumilie kidogo. Tunaofunga tena kwa maandalizi ya shughuli nyingine kubwa.
Mheshimiwa Waziri, kama utaridhia kujibu swali hili, katika mechi timu zote mbili zilizotinga finali, timu gani umeenjoy zaidi?
Timu zote mbili nimeenjoy zaidi. Timu zote mbili zimepiga kandanda safi kabisa. Ndio maana tumepata haya magoli 10. Timu zote mbili zimecheza mpira mzuri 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 sana. Nazipongeza zote na nazitakia kila la heri timu zote mbili.
Kwenye sekta ya michezo ni mtaalamu. Kuna mjadala Pacome na Chama, unazungumziaje?
Wote ni wachezaji wazuri. Pacome ni mchezaji mzuri sana na Chama ni mchezaji mzuri sana. Kwangu mimi ningetamani ya wote wawili wawe wa Tanzania kwa sababu wote ni wachezaji wazuri.
Asante sana.
Asante sana.